Hakuna asiyejua wala asiyetambua mapenzi ya Nandy na Billnass ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu, lakini yakiwa watu wengi tunayajua kama ya chini chini, na wote wakikataa kuwepo katika mahusiano. Lakini siku zote kama tunavyojua, mficha marazi siku zote mauti humuumbua, ambayo mapenzi hayo sasa ndiyo yaliyokuja ama yameanza kumake headline kwa sasa hivi, baada ya kila mmoja kushindwa kuzuia hisia zake na kuonekana wote kila mmoja akimpenda mwenzake, na kila mtu kuonekana kuvutiwa na mwenzake hapa na pale, na kila mmoja kuonekana kuenjoy uwepo wa mwenzake, ambaye tulianza kujua kwamba Nandy na Billnass walikuwa wanadate kitambo hicho, lakini baadaye wakasema kwamba wameachana, na watu wote tukaamini kwamba wameachana. Lakini kitu kilichokuja kushangaza ni baada ya video za kuonyesha kufanya tendo la ndoa hadharani la Nandy na Billnass ndiyo ambayo ilivuja, na hiko kitu ndicho ambacho kikaleta mshangao na watu kusema kwamba inawezekana Nandy na Billnass bado wanaendelea na michezo yao hiyo hapo, lakini wao waliendelea kukana na kukana na kusema kwamba Nandy bado yuko kwenye mahusiano yake, lakini pia Billnass yupo katika mahusiano yake. Hivyo watu waache domodomo na waache kuongea kuhusiana na mapenzi ama mahusiano ya Nandy na Billnass, kwa sababu walituaminisha kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati yao Billnass na Nandy, kitu ambacho watu wengi walianza kunyamaza na kusema kwamba kweli inawezekana hakuna chochote. Lakini baadaye ilikuja Nandy na Billnass wakatoa ngoma yao ya pamoja ambayo Nandy alishindikishwa na Billnass, na ambapo Nandy aliweza kuhojiwa katika kituo kimoja cha Millardayo na kuonekana kwamba watu hawa mbona kama wapo romantic, watu hawa kama wanapendana, watu hawa kama vile kuna kitu behind the skin, ambapo ndipo ambapo watu wakaanza kuweka maswali mengi sana, na baadaye kweli wakadhihirisha kwamba wao wapo pamoja. Lakini sasa kikubwa ambacho kipo ni baada ya kauli ya mama mzazi wa mziki huo wa Bongo Flava, nikimzungumzia Faustina Mfinanga anayejulikana kama Nandy, baada ya kuweka bayana juu ya maamuzi ya mwanae kufunga ndoa na msanii mwenzake Billnass ambaye ni mpenzi wake wa muda mrefu sana, ambapo akizungumza katika kituo kimoja hivi cha television katika uzinduzi wa Brido Nandy, ambayo ilikuwa tafrija nzuri sana sana sana, ama hatua nzuri sana kwa Nandy ambayo hajawahi kuifanya, lakini sasa hivi tumemuona kweli Nandy anakuwa na kuweza kufanya vitu vingi ambavyo kila mmoja hakuweza kutegemea kama Nandy anaweza akavifanya. Ambapo mama Nandy katika hafla hiyo aliweza kuongea maneno akasema, siwezi kusema tumemkubali Billnass au tumemkataa. Inamaanisha kwamba mpaka sasa hivi Billnass yupo kwenye koma, kwa sababu hajaweza kusema kwamba wamemkubali au wamemkataa. Akaendelea kusema kwamba Nandy ni mtu mzima, anachokifanya anakijua, kwa hiyo hatuwezi kumchagulia aolewe na nani, ni umuhimu wake kuchagua. Kwa hiyo tunaona kabisa Nandy yeye ndiyo mwenye maamuzi kabisa ya kuchagua kwamba Billnass amuoe au Billnass asimuoe. Lakini swala la kupelekea lawama kwa wazazi, sijui wazazi wamesema hiki, wazazi wamesema vile, ama wazazi hawataki hiki, wazazi wanataka kile, hilo hapo wazazi wamejiondoa na kusema kwamba wao wanajua kabisa Nandy ni mtu mzima na ana maamuzi yake. Hivyo wasingetegemea au wasingetaka kuona kwamba eti Nandy anasema kwamba wazazi wake ndio ambao wamekataa kuhusiana na kuolewa na Billnass Bill Nenga. Mama yake huyo ameweza kukataa na kusema kwamba Nandy tayari ameshakuwa na anajielewa na kitu gani ambacho anajua wapi anakifanya na kipi hakifanyi. Lakini pia kitu kingine bana, aliendelea kusema lakini kwa sasa nisingependelea aingie kwenye mambo ya ndoa kwa sababu ana malengo yake, ana vitu vyake anavyotaka kuvifanya ili afikie mafanikio yake. Kwa hiyo mimi naona angefanya kwanza kazi yake, haya mengine yatakuja, ambapo alisema Mama Nandy. Mama Nandy ni kama vile anapuliza na kung'ata wakati anasema kwamba hawezi kumchagulia Nandy mtu wa kumuoa, lakini vile vile anasisitizia kwamba kwa sasa hivi bora Nandy angeachwa tu, yani aendelee kufanya vitu vyake, aendelee kufanya mambo yake, kwa sababu hivyo vitu vingine vitakuja tu, ila kwa sasa hivi kwa sababu Nandy bado ana malengo yake, ana vitu vyake ambavyo vinamsubiria vingi sana, hivyo isingekuwa kitu cha msingi au kitu cha maana Nandy kuanza kujihusisha kwenye ndoa wakati anafahamu kabisa na projekti zake nyingi sana. Lakini pia bana, kutokana na kauli hiyo watu wengi wamezidi kufunguka mambo mengi, lakini pia Tanasha Donna tunafahamu kabisa ni mtu wa karibu sana wa Nandy, ambao tunaona wakisapotiana katika kazi, lakini wakifanya vitu vingi sana. Tumeona Nandy akiposti hiki, Tanasha Donna huja akakomenti, lakini pia Tanasha Donna akiposti kitu Nandy pia huja kukomenti, na hivi watu husema kwamba ni mahusiano mazuri sana kati ya Nandy na Tanasha Donna. Lakini pia tumeona Tanasha Donna ni mtu ambaye anamkubali sana Nandy na kuonekana wanapendana wote kwa sababu ya uimbaji, lakini ustaa waliokuwa nao, kwa sababu Nandy ana ustaa wake, lakini pia Tanasha ana jina kubwa kabisa ambalo alilipata kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Basi pale ndipo ambapo aliweza kupata platform kubwa sana, kwa sababu kusema za ukweli, Tanasha Donna yule ambaye alikuwepo kabla ya mtu mzima Diamond Platnumz ni tofauti kabisa na Tanasha Donna huyu hapa ambaye yupo kwenye utawala wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni ngumu sana kumchukulia kinyonge Tanasha Donna na ukamuona ni mtu mtu tu kama alivyokuwa watu wengine. Hivyo basi pia habari za chini chini zinasema Tanasha Donna ni mtu ambaye anampenda sana Nandy na anamtakia mafanikio mengi sana kutoka moyoni kwake. Na kuna siku alishawahi kusema kwamba yeye Nandy anamsapoti kutoka moyoni kabisa, wala hamsapoti kutoka nje nje, ila anamsapoti kutoka moyoni, na ndio maana siku zote huwa anamuelewa sana Nandy, na pia huwa wanaelewana sana. Na kutokana na hilo basi mashabiki wameenda mbali na kusema kwamba pia Tanasha Donna inawezekana anamshauri sana Nandy kuhusiana na mapenzi yake na Billnass, ambapo watu wengi wanajua kabisa Tanasha Donna ni mtu ambaye ametulia, ni mtu ambaye hanaga mambo mengi vile, ni mtu ambaye kwenye mahusiano ya mtu anaweza akatia neno na yale mahusiano yakazidi kwenda kwa muda mrefu, kwa sababu tunamuona ni mtu ambaye yupo straight, lakini ni mtu ambaye ana akili, anaweza kumwingilia mtu kinamna yoyote na akamuelewa, akamwambia hivi, bana Nandy, inabidi usiachane na Billnass, yabidi mvumiliane, yabidi mkae hivi, mwende hivi. Ni kitu ambacho Tanasha Donna anakiweza, lakini pia Nandy anaweza kulipokea kwa sababu Nandy ni mtu ambaye yupo karibu sana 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 na Tanasha Donna, unaweza kusema kuliko mwanamke yoyote ambaye yupo kwenye tasnia, kwa sababu tumeona Tanasha Donna na Nandy wakiwa wana bang sana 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 kuliko hata ambavyo ana bang na wasanii wenzake kutoka Tanzania, na hii ikionyesha ni dalili nzuri, na watu Wengine pia kusema inawezekana kuna audio au kuna video ambayo inakuja kati ya Nandy na Tanasha Donna. Ebana, lakini tufahamu kwamba Brido Maski, Brido Nandy ndiyo habari ya mjini, ambapo Nandy ndo brand yake kwa sasa. So basi mtazamaji wangu, pia unaweza kushusha komenti yako hapo chini na kuniambia kwamba kitu gani ambacho unahisi kipo sawa na kitu gani ambacho hakipo sawa kutokana na swala la Nandy na mtu mzima Billnass. Bana, mimi naomba ni sign out. Da Live Trends ndo media yako kubwa kabisa. Usisahau kusubscribe, lakini pia na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ninaomba ni sign out, tutaonana next time.